Sheikh Al-Jazuli kainama chini, kichwa chake kipeleka chini, hawezi hata kumtizama yule mwanamke, anaona haya, hawezi kumtizama yule msichana. Yule msichana akamwambia, ikiwa haja yako ni maji, subiri nikupatie. Angalia karamati zimeelezwa mpaka kwenye Qur'ani. Isome Qur'ani, angalia siri iliyotumika hapa. Msichana kama yule alikwenda kwenye kisima, akatema mate kwenye kisima, fafadat mauhu hatta mtalaat, maji kwenye kisima yalifurika, yalipanda juu mpaka maji yakawa yanamwaika. Msichana anamwambia Sheikh Al-Jazuli, njoo tawadhi, maji haya hapa. Sheikh Al-Jazuli hakwenda kutawadhi, alimuuliza yule msichana, bima nilti hadhihi almartaba, hii ni daraja umeipata kwa njia gani? Yule msichana akamwambia, haja yako shekhe, umetaka maji na maji haya hapa yanamwaika, tawadhi, chukua udhu, swali. Sheikh Al-Jazuli hakuweza kuswali, anamuuliza bima nilti hadhihi almartaba, hii ni daraja umeipata kwa njia gani? Yule msichana amwambia, niltu bikathrati salati ala Muhammad, niltu bikathrati salati ala Muhammad, niltu bikathrati salati ala Muhammad, nimeipata daraja kama hini kwa kumswalia mtume sana sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo Sheikh Al-Jazuli baada ya kisa kama hiki kilipotokea, alipoona miujiza na maajabu ya swala ya mtume, akaamua kuacha kazi zake, akavunja safari yake, akaamua sasa kukaa chini kutunga kitabu. Ndio kile kitabu kinaitwa Dalailul Khairat, ndani yake utapata ziko swala nyingi za Mtume Muhammad. Kitu muhimu ndugu zangu Waislamu, tufuate maamrisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daraja yake, cheo chake, hadhi yake ni kubwa sana. Tuwarehemu viumbe wa Mwenyezi Mungu. Ukitaka rehma ya Mwenyezi Mungu, warehemu viumbe wa Mwenyezi Mungu. Vipi unataka rehma ya Mwenyezi Mungu lakini huko tayari kurehemu viumbe wa Mwenyezi Mungu? Wapo maskini, wako mayatima. Wewe huko tayari kuwarehemu viumbe wa Mwenyezi Mungu wakati una uwezo, kisha unataka rehma ya Mwenyezi Mungu? Unawarehemu viumbe wa Mwenyezi Mungu, wagawie riziki. Wewe unasema inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Mungu ndo mtoaji riziki, na maana wewe hutoi, wewe unatoa riziki. Mwenyezi Mungu anasema wa idha hadhara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu. Mwenyezi Mungu kutoa riziki anakuwa ni masdar, wewe kutoa riziki unakuwa ni madhhar. Mwenyezi Mungu ni masdar, ndio akaumba madhahir katika ulimwengu. Kuna sifa zinaposhirikiana, sifa sio matatizo, daraja ndio hazishirikiani, lakini sifa zinaweza kushirikiana. Qur'ani wala sio matatizo.